Spotlight.
Kwenye Spotlight anatokea BASATA, ni katibu mtendaji wa BASATA anaitwa Dr. Mapana. Mheshimiwa tupo naye humu ndani siku ya leo, tutazungumza naye mengi sana. Lakini sasa kabla tujaendelea, Dr. Mapana, natamani utuambie, unajua tumekuwa tukiona mkiwaita wasanii hapo BASATA, mkizungumza nao mkiwa kwenye kazi zao na nini. Sababu naomba uwaambie wale watu ambao hawayajui majukumu yako hapo BASATA ni yapi.
Mimi kama kiongozi mkuu, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Baraza la Sanaa la Taifa ni chombo kilichoundwa kisheria, sheria ya mwaka 1984 ya Baraza la Sanaa la Taifa ndio chombo chenye majukumu, mamlaka, madaraka ya kusimamia sekta nzima ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo jukumu letu kubwa hilo ni kuwapa nafasi, kuwawezesha wasanii, lakini pia kuna majukumu mengi, kuishauri serikali kuhusu mambo yote ya sanaa, wadau wa sanaa, tunatoa utaalamu mbalimbali, wanakuja wanapata ujuzi, wanakuja wanapata elimu, nini maana ya sanaa, sanaa yetu inaendeshwaje, lakini ndio tunaosimamia sekta ya sanaa na burudani. Lakini pia kazi yetu kubwa ni kuwatafutia masoko wasanii, na ndio maana leo tuko hapa katika kuzindua mradi wetu mmoja mkubwa sana unaitwa BASATA Vibes. Ni jukwaa moja kubwa limeanzishwa ambalo litakwenda mpaka mikoani. Lengo letu ni kuwatafutia fursa wasanii, lakini kama Baraza la Sanaa la Taifa kazi yetu pia kubwa kuibua vipaji, kuwafikia wale wasanii ambao wanatamani kuwa sanaa iwe ndio ajira yao, iwe ndio kazi yao. Lakini kama Baraza la Sanaa Taifa tuna wajibu wa kwenda mpaka kule waliko wasanii wengine na kuwapatia fursa. Kwa hili jukwaa la BASATA Vibes limeanzia hapa Alliance Française. Tunafanya kazi pamoja kwa ushirikiano wa ubalozi wa Ufaransa kuhakikisha kwamba tunawafikia wasanii wengi ambao hawafikiki. Na ndio maana jukwaa hili la BASATA Vibes likienda mkoani linatumia wasanii wa huko huko. Lengo kubwa ni kwamba je, huko kuna vipaji vipya? Tuvirasimishe basi ili wasanii wawe wengi, manake nguvu ya Baraza la Sanaa la Taifa pia ni pale ambapo tunaweza kuwavutia wasanii wengi wakarasimishwa na tukawa na nguvu moja, kwa sababu Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kuwekeza kwa sababu sanaa inaajiri vijana wengi sana.
Okay, asante sana sana Dr. Mapana kwa kutueleza majukumu hayo ambayo ni mazito and you guys are doing pretty good job. So hongereni sana. Lakini natamani utuambie, unajua ili BASATA imtambue msanii nafikiri lazima kutakuwa kuna vigezo. So tunachotaka kujua hapa ni vigezo ambavyo inabidi msanii awe navyo ili atambulike kama msanii na BASATA.
Kwanza la kwanza, kumbuka kwamba sanaa ni kipaji. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kwamba una kipaji hicho. Kwa kama una kipaji cha kuimba, una kipaji cha kuigiza, una kipaji cha kuchora, maanake vipaji havijifichi, vipaji havitafutwi hivi hivi. Vipaji vipo kwa sababu kila Mtanzania, kila binadamu amepewa talanta hiyo. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba hiyo sanaa ni kipaji. Kwa hiyo mahali popote ukiona kabisa kwamba mtu anaimba, hata bila kusema, sema huyu ni mwimbaji, huyu ni mwimbaji. Na ndio maana utakuta Baraza la Sanaa Taifa linaleta majukwaa kama haya ili wale wenye vipaji vya kuonekana hebu waje. Lakini kazi yetu kubwa sasa, unapokuwa umevitambua vipaji, ni namna gani sasa tunavipa mwongozo mzuri ili vipaji hivi viwe sio vya hapa nchini tu, ili viwe vya kimataifa. Lakini kwa definition ya haraka sana, tafsiri ya haraka sana ya Baraza la Sanaa la Taifa pia kwamba msanii yoyote anaitwa msanii ni yule ambaye sasa ameamua au kwa hiari yake au kwa kipaji chake kuona kwamba ni muhimu nikarasimishwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Na Baraza la Sanaa likikutambua wewe ndio sasa unakuwa ni msanii, kwamba wewe ndio mbobezi. Lakini kwa yule ambaye anafanya kipaji tu, hajajua kwamba kumbe kipaji hiki siku moja kinaweza kikamletea manufaa, kinaweza kikamletea fedha za kutosha. Unachelewa wapi? Baraza la Sanaa la Taifa lipo, njoo jisajili.
Mheshimiwa Mapana, kumekuwa na vyama vingi ambavyo vinahusisha masuala ya wasanii. Tukitolea mfano kuna Tuma alafu pia kuna nyinyi BASATA. Sasa nataka utuambie kuna utofauti gani kati ya Tuma na BASATA, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka ni kama vyote vinafanya kitu kimoja tu ama vinafanya kazi moja tu kwenye industry ya muziki.
Sera ya utamaduni ya mwaka 1997 inasema Baraza la Sanaa la Taifa litahamasisha wadau, wananchi waanzishe vyama vya sanaa vya umoja, waanzishe mashirikisho ya sanaa, kwa sababu kila mahali kama kuna vyama Manake ni watu ambao wamesema bwana, sisi ni watu tunafanya sanaa ya kizazi kipya. Sasa mmoja mmoja hatuwezi kufikia malengo, lakini kwa nini tusije sasa kwa pamoja? Ili sio kwa mmoja kufanya sanaa yetu ya pamoja, lakini je, tunaweza tukashirikiana kwenye mambo mengine ya kijamii. Kwa hiyo vyama hivi vinasajiliwa Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba vyama hivi pia vinaisaidia serikali, vinaisaidia Baraza la Sanaa la Taifa kufikia watu wengi na kufanya kazi kwa Watanzania walio wengi. Kwa hiyo TUMA ni chama cha wasanii wa kizazi kipya na hasa wa Bongo Flava ambao wamejiunga kwenye chama hiki na wamepewa leseni na Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa Baraza la Sanaa la Taifa lina mashirikisho ya sanaa na mashirikisho haya yanaundwa na vyama. Kwa hiyo unaona sasa, ili Baraza la Sanaa liweze kuwasiliana vizuri, tunatoka kwenye chama, chama wanakuja kwenye shirikisho, shirikisho wanafika Baraza la Sanaa la Taifa. Na sisi Baraza la Sanaa la Taifa kazi yetu sasa ni kuvisimamia haya mashirikisho, kuvisimamia hivi vyama viweze kuwatumikia wasanii.
Lakini mheshimiwa, mara nyingi mmekuwa mkiwaita wasanii BASATA, na mkiwaita unakuta msanii anaenda Instagram anaandika kwamba nimeitwa BASATA, watu kwenye comment wanaanza kumpa pole, wanaanza kuguess kwamba atakuwa amekosea nini. Yaani siku zote mkiwaita, wito wowote ule watu wanachukulia moja kwa moja kwamba kuna kitu kibaya kimetokea, kuna adhabu anaenda kuipokea na nini. So nataka utuambie, unafikiri kwa nini kuna hiyo picha kwamba mtu akiitwa BASATA tu lazima kuna kitu kibaya kinaenda kutokea? Kwa nini hiyo picha iko vichwani mwa watu?
Baraza la Sanaa la Taifa lina kanuni ambazo za 2018 ambazo zinasimamia sekta ya sanaa. Unajua tena mahali popote pale serikali inaongozwa kwa miongozo, kwa sheria. Kwa hiyo sasa wasanii nao wana chombo chao, Baraza la Sanaa la Taifa. Na unajua tena sehemu yoyote kwamba hata nyumbani kwako, unajua mtoto asipopata mwongozo mzuri wakati wengine wanateleza. Kwa hiyo wasanii chombo chao na walezi wao ni Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa mfano maadili yetu mazuri tu kwamba Baraza la Sanaa la Taifa linasema hivi, msanii yoyote unatakiwa kuimba kwa ajili ya maendeleo ya sanaa, kuwa mbunifu kwa maendeleo ya sanaa. Lakini kanuni mwingi inasema kwamba usiimbe wimbo kumtukana mwenzio. Sasa kweli wewe leo unaweza ukaamka tu unakaza wimbo unamtukana mwenzako? Sasa hicho hata kinyume, hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema tuheshimiane, jali utu wa mtu. Wewe unaweza ukasimama tu msanii ukaanza kumtukana mtu? Sasa hapo Baraza la Sanaa inasema hatuendi hivyo. Wewe kama msanii, kioo cha jamii, burudisha. Tumia basi lugha ya mafumbo unachotaka kuimba, ili ujumbe wako ufike, lakini sio kukashifiana. Lakini wewe unaweza ukaamka tu asubuhi ukaanza kuimba kuleta uchochezi. Kumbuka serikali haina dini. Kumbuka serikali hii inaongozwa kwa misingi. Huwezi ukasimama tu ukaanza kuchochea. Au leo unaweza kusema tu kiongozi huyu havai bwana hivi, kwa sababu tu wewe eti unatumia sanaa kufikisha ujumbe. Kwa sababu anayeweza kuzungumza anaweza akazungumza naye. Sasa wewe sanaa yako itumie vizuri. Kwa vitu kama hivi kama vinaenda mlama, tunajaribu kukaa pamoja. Na Baraza la Sanaa la Taifa sasa hivi tuna falsafa inayosema kwamba kazi yetu kubwa ni kuwezesha maendeleo ya sanaa na sio kudhibiti maendeleo ya sanaa. Kwa hiyo wasanii, Baraza la Sanaa la Taifa lipo, sisi ni walezi. Kwa tunaita tunaeleweshana. Na hasa karibuni kama kuna wasanii wameitwa BASATA, wameondoka wakiwa na amani kabisa. Tunasema bwana njoo, lakini wewe pia ni binadamu. Unajua haya mambo lazima tuyajadili yakae vizuri. Kwa hiyo wasanii wasiliogope Baraza la Sanaa la Taifa. Sisi tuko sasa hivi kivingine, tuko kiupya kama Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini pale uhuru wa mtu yote alionao, uhuru una mipaka. Kwa hiyo wasanii wetu, wito na utoa kwa wasanii, tafadhali tupo kwa ajili ya maendeleo ya sanaa. Sanaa sasa hivi ni biashara, sanaa ni kazi, tengeneza fedha. Lakini leo hii ukienda kinyume na Baraza la Sanaa la Taifa, linasema bwana usifanye hiyo sanaa. Sasa wewe hiyo ajira yako na sisi tunataka. Rais wetu anataka Watanzania wengi wajiajiri. Ndio maana tunaweka mazingira mazuri kama Baraza la Sanaa la Taifa, vijana wengi wajiajiri kwenye ajira. Kwa hiyo tuko vizuri na Baraza la Sanaa la Taifa limeita hata wasanii wengine waliofanya vizuri na kuwapongeza. Sio kuwafungia tu au kusema bwana mbona hapa umekiuka, lakini kuna wengine wanafanya kazi nzuri. Kama hapa karibu uliona tuliwaita kina Maarifa, akina Dulla Makabila walikuja pale. Kuna msanii mmoja kule Geita kule aliimba nyimbo sana za kuelimisha kuhusu mambo ya ukimwi na nini na nini. Baraza la Sanaa tunawaita, tunawapongeza, na wakati wengine watu tunawapa na zawadi za kuwarasimisha kwenye Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuwatumikia wasanii. Kwa hiyo wasanii, karibuni Baraza la Sanaa la Taifa, wala msiwe na wasiwasi.
Okay, lastly kabisa natamani kujua tangu mmeanza kuita wasanii BASATA, either kwa kwenda kuwapongeza au kuwarekebisha kwa pale ambapo wamekosea, ni msanii gani ambaye anaongoza kwenye list kwa kuitwa mara nyingi zaidi BASATA?
Mimi siwezi kumtaja bwana Msanii kwa sababu kila msanii anakuja. Wewe ukitufuatilia Baraza la Sanaa Taifa, kwanza unatufuatilia kwenye Instagram yetu ndugu yangu.
Na nimefollow bana.
Umefollow eh? Basi kama wengine hawajafollow waende basata.tanzania. Watakuta taarifa zetu zote pale. Lakini wakati mwingine kuitwa ni neema. Kuna wengine anatamani aitwe haitwi. Kwa hiyo hata ukiona wewe unaitwa basi ujue kwamba pia na wewe sanaa yako uko vizuri.
Okay guys, so baada ya kumalizana na Dr. Mapana, mimi nakuwa sina mengi zaidi ya kuniweka humu ndani kwa siku ya leo, inabidi niwaache, lakini kawaandalie jambo jema kabisa la siku ya kesho. Lakini sasa kesho ni sikukuu, tualikane jamani, tualikane ndugu zetu. Mimi nina baya kabisa nyumbani, yaani ni nyinyi tu kunialika mimi na kuniambia ibuka sehemu fulani. So please, I'm waiting for your DMs. Nazionaga zile za kunilalamikia, kuniomba fanya story fulani, basi nikute basi na DM za mwaliko fulani kwamba njoo sehemu fulani tukafurahi siku ya kesho na nini. Sio wachoyo ndugu zangu Waislamu. My Instagram account ni chika_14 na shara nyingi sana ziende kwa waliohakikisha kwamba kipindi cha leo kinakuwa sawa na kinaenda hewani kwa ubora zaidi, na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa including wageni na nini. So shara nyingi sana ziende kwa producer wa show Chucks Official. Shara nyingi sana ziende kwa director pamoja na cameraman wa siku ya leo, namzungumzia Dully Fighter Mtumbadi kutokea Kinondoni, lakini kwa upande mzima wa makeup amehusika Victoria Charles. Nyuma ya kamera pia tulikuwa na company kubwa sana kutokea The Bantu. Khan kama kawaida, Rahul alikuwepo hapa, Rosie Manfera pia alikuwepo hapa. So shara nyingi sana ziende kwao kwa sababu wametupa company humu ndani nini kuhakikisha kwamba wanaishuhudia Spotlight live kabisa kutokea studio. Lakini kule TX kasimama Angel pamoja na Brian, so shout out nyingi sana ziende kwao. Mimi na nyinyi tutaonana siku ya kesho tena, same place same time. Nasubiri mialiko yenu jamani.
Spotlight.